Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Tanzania Dr. Anna Makakala amewataka Watanzania wote nchini kutunza hati zao za kusafiria ili kuzuia hati hizo kuangukia kwa wahalifu baada ya kupotea. Dr. Makakala amesema hayo mara baada ya kumaliza ziara yake mkoani Lindi alipotembelea wilaya za Kilwa Nachingwea, Ruangwa na Lindi mjini, ambapo pamoja na hayo amezungumza na watumishi wa idara ya uhamiaji na kusikiliza kero zao. Dr. Makakala ameonya madhara ya kutotunza hati hizo kwamba zinaweza kutumika kinyume cha sheria, hivyo amesisitiza utunzaji wa hati hizo.
Mbali ya kwamba passport ya mwanzo imekuwa na bei nafuu, imechangiwa na serikali, lakini mtu ambaye anapoteza hati ya kusafiria au madhara ya kupoteza hii hati muhimu sana huwa zinatumika kwa jinsi ambavyo kwa kweli inaangukia kwenye mikono ya watu ambao sio salama. Ili kuweza kuzilinda pia pasipoti zetu ziendelee kuwa na thamani na jinsi ambavyo pasipoti hii haitaangukia kwa mtu ambaye si salama. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwamba pasipoti hii itunzwe kwa uangalifu sana na isiangukie kwenye mikono ya watu ambao ni wahalifu. Watu wasitumie kama vile kitambulisho wanatembea nacho mitaani au wanatembea napo kila sehemu. Kuna kitambulisho cha taifa ambacho ni kitambulisho kinachojulikana kitaifa. Kwa hiyo passport itumike kwa ajili ya hati ya kusafiria pale panapolazimika mtu kutumia passport au kutembea nayo, lakini isitumike kama vile kitambulisho cha kawaida ambacho mtu anatoa au anataka kukionyesha. Kwa kutokana na gharama ya passport jinsi ilivyo, kwa hiyo tukasema basi wale ambao tayari mara ya kwanza serikali imeshamchangia mtu huyu kupata passport kwa bei nafuu. Sasa pale ambapo kunakuwa hakuna utunzaji, basi kwamba tunaomba kwamba na yeye sasa aingie gharama halisi ya mtu passport, kuona kwamba sasa hii ni gharama ambayo sasa anaweza kuirudisha serikalini.
Hata hivyo, Dr. Makakala ameelezea juu ya mpango wa serikali wa kufikisha huduma ya upatikanaji wa hati za kusafiria kwa mfumo mpya wa kielektroniki nchi nzima, ambapo anaeleza kuwa hadi sasa mikoa 21 imefikiwa na huduma hiyo.
Huduma hii tulianza kutoa pale makao makuu Dar es Salaam, lakini pia tulikuwa tunatoa huduma hii Zanzibar ofisi kuu peke yake. Kama tulivyokuwa tumewaahidi wananchi wa Tanzania, huduma hii wataipata Tanzania nzima kufikia mwisho wa mwezi Julai. Na sasa hivi mpaka sasa tumeshatoa huduma hii inapatikana katika mikoa 21, kwamba popote wanapokwenda katika hii mikoa 21 wanaweza kuapply passport zao na wakapata bila kusafiri kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo huduma yetu sasa hivi imekuwa ni rahisi, lakini pia tumefuata hii huduma kwa tunawafuata karibu wananchi ili waweze kupata huduma nzuri.
Katika hatua nyingine, Dr. Makakala amewataka watumishi wa idara ya uhamiaji kote nchini kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na rushwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Huduma zetu sisi tunahitaji kutoa huduma zetu za kiwango kikubwa, maana tunatoa huduma za kitaifa na kimataifa. Lakini pamoja na hayo kwamba swala la rushwa, wakae mbali na swala la rushwa, kwa sababu kama hivi sasa hivi jinsi tumejaribu kutatua swala hili, lakini kwamba bado lazima sisi kama viongozi tuweze kuwakumbusha maafisa, maaskari, watumishi swala la rushwa. Tumeweka mipango kwamba mwananchi anayekuja kupata huduma za uhamiaji hamna kutoa cash. Hela yake anaenda kuilipa katika mtandao, anailipa kwenye benki moja kwa moja.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameiomba idara ya uhamiaji kusogeza karibu huduma hati za kusafiria za kielektroniki katika mkoa huo kutokana na umuhimu wake kwa wananchi.
Katika mikoa mnayofikiri sasa kwenda, basi mkoa huu ni mkoa wa siku nyingi sana. Tangu miaka ya 70 mkoa upo. Sasa na huduma hii iwe muhimu pia. Mtu akifikiria kutoka hapa eti nikatafute pasipoti tu Dar es Salaam, nikija kupata dharura ndio nitatafuta wakati huo. So wakati mwingine ukipata dharura unatakiwa uende nje alafu kakimbie na huna hata pa kufikia, wakati mwingine inakuwa tabu zaidi. Lakini ingekuwa Lindi hapo inakuwa pepesi zaidi.
Ripoti ya Hadija Omar kutokea mkoani Lindi imesomwa kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.